Muhimu 16. Zile siku muhimu 16 ambazo tunakataa ya zile dhulma za kijinsia. Tunahamasisha wananchi, kina mama, akina baba, akina dada wote wajue zile rights zao. Kwa sababu eneo hili pia kuna zile cases ambazo pia tulizipata karibuni. Kuna yule mtoto ambaye alifungwa mikono na miguu, sitomjua. Yule akachapwa vizuri na wazazi, twajua. Na ndio maana mstahiki alisema twende huko mtaa tuelimisha wale wenzetu. Yule mtoto wa kike amelindwa, yule mama wa kike amepata nafasi katika jamii, na yule baba naye amewajibika vilivyo. Sawa sawa.
Hamjambo. Kama shirika la Plan tunafanya kazi ya kuendeleza haki za watoto katika kaunti yetu na pia usawa katika jamii. Mradi mmoja ambao pia tunafanya upande wa Kwale ni mradi wa Cosme ambao ni wa kuhifadhi mazingira yetu huko upande wa Msambweni na Lungalunga, na pia katika kazi hizo tunashirikiana na Women Rights Organization kwa kesi ambazo tunazipata ili tuweze waweze wakasaidika.
Kaka mkubwa. Ah, angalia unanimalizia credit bro naye. Wa bro, unajua nini? Wa mwanangu nina ubuyu. Nina ubuyu kinoma. Wa mwanangu yani mwanangu nina ubuyu, yani mwanangu nina ubuyu, yani ubuyu juu ya ubuyu, yani ubuyu yani juu ya ubuyu. Unasemaje?
Unajua kile kitoto cha pita? Ah. Alafu hakina hata nyama.
Kila nyama vipi bro, mbona niudi?
Si vitu vyangu vile.
Swaga zako kama swaga sio zako za mwenzako.
Safadhali mimi nipambane na mashanga ziona pete samaki.
Eh?
Na mimi nilipita nacho. Mimi siogope walemavu, walemavu pia mimi napita nao.
Sasa hapo ndo ulicheza, hapo umecheza kama Pele.
Wacheza nini eh?
Hapo umecheza kama Pele.
Sikiza.
Lakini mwanangu nakuninie mimi.
Jitoto langu la Warabuni jana mimi niliongeongea nalo hivi. Namwambia basi wewe piga picha ufanye heshima. Akatuma siwaona mzigo huo.
Ndio maana mwanangu na blingi blingi. Sasa mwanangu, sasa si utajiri unao wewe.
Sasa utajiri wa vipi kwenye simu yangu utajiri nitapataje?
Sikia mwanangu, ukiposti kama hivyo mwanangu, yule mtoto wa watu atakwambiaje? Baby please nakuomba ufute hiyo foto. Alafu vile uko Arabuni mwanangu, mwambie nitumie mavumba ndo mfute hiyo foto, au sio mwanangu?
Sawa.
Alafu mwanangu ukipata kama hivyo basi usisahau, hebu angalia mimi nabaki tu na mijeje, alafu ona angalia mabling mabling kama haya bro. Eh?
Yo man. Sikiza. Kumbe
Afande waliposti.
Yaani hiyo kitu ya mitandao, na tumesema sana nyinyi mabinti msiposti hizi vitu zenu huko kwa mitandao bana.
oya Fatuma.
Kwani huwezi vaa nguo wewe unaposti mavitu?
Oya, kama utumi pesa mimi nakuposti.
Eh?
Kama utumi pesa mimi nakuposti.
Unaacha watu wanakula kwa macho huko. Ah, twende.
Mimi
Wewe uko na nyama gani ya kuposti huko wewe?
nitumanie milioni 2.
Hebu twende hapa.
Milioni
Ah, we kijana, we njoo. Njoo, ni yupi hapa?
milioni 2.
Wewe simama ukikaa chini. Wewe njoo, sogea hapa. We kuja hapa.
Sasa afande.
Wewe rudi chini. Wewe kaa chini ukisimama juu. Kaa chini ukisimama juu haraka chini.
Sasa nitaketi vipi?
Eh? Sasa ni huyu ndiye amepost.
Bada
Sasa wewe.
Sasa mwanangu bado lako anakupangia cha kuposti vipi? Kwani nani?
sasa wewe baby nawe haya mambo madogo tu ya kuongelea kwetu.
We ngoja kijana. Kijana wewe, mimi naongea alafu unaongea nini? Wewe unasemaje? Eh? Eh? Unaona nimekuja kucheza hapa? Mimi ni babako. Unajua hii sura?
Usimpige huyu ni mtoto.
Eh?
Usimpige huyu ni mtoto.
Wewe tavunja hii mguu sasa hii. Nikiongea unanyamaza. Wewe rudi chini. Mbona unaposti huyu?
Sasa wewe mambo madogo hayo. Sikia.
Ngoja rudi chini. Mbona unaposti huyu?
Mayo.
Ushapata mjukuu wangu ndio majuto. Nasema huyu ndio majuto.
Kwanza ni kuwashukuru wananchi wote ambao wamejitokeza siku hii ya leo ili tuje tuzungumze kwa pamoja kuhusu masuala ambayo ni yetu sisi kama jamii, kwa sababu tusidanganyane, dhulma zipo zinafanyika, ndivyo ama sivyo? Kunazo dhulma kule manyumbani ama hakuna? Zipo eh? Ni wakati umefika wa zile dhulma kuzizungumza peupe ili kuzikomesha. Tukubaliana hapo? Kwa hivyo nataka niwashukuru wote ambao wamejitokeza siku hii ya leo ili tuje tuambizane, tukumbushane kuwa masuala mengine yanafanyika na ni ya dhulma, na tufate njia gani wakati mtu amepatwa na dhulma ile, ndivyo ama sivyo? Na ndio sababu kuna mashirika mengi yamekaa, wamesimama hapa Zungumza. Lakini cha kwanza, kuna daktari amesimama hapa akazungumza, akasema kama kumetokea tukio lolote ambalo ni la dhulma, hususan la unajisi, hospitali zetu zipo na mnakaribishwa kupeleka yule ambaye ameathirika, aidha ni kijana, ni msichana, ni mama, ni baba. Dhulma kina baba pia nasikia wanapata, ndivyo ama sivyo? Mbona Kachemshenga umeitikia na nguvu hivyo? Kwa hivyo, ya aina zote za dhulma, tukienda pale hospitali, daktari amesema tunaenda tunaandikishiwa, na ile fomu kujaziwa ni bure. Vamwangani, tuko pamoja. Ukifika pale hospitali utafanyiwa ile huduma na